Maisha yako yamekwama sehemu moja tu, maisha yako na chochote ambacho unapitia sasa hivi, situation yoyote mbaya ambayo unakutana nayo sasa hivi, na umejikuta ni maombi yako sana mbele za Mungu, Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, lakini umekwama kwenye eneo moja dogo sana ambalo labda sometimes kwa kukosa tu maarifa ama kukosa tu uelewa wa kiroho unajikuta umebaki una struggle kwenye eneo hilo hilo. Lakini ukweli nataka nikwambia kwamba yule mtu ambaye alitakiwa kukusaidia ama alitakiwa akutane na maisha yako ili aweze kukuvusha, akushike mkono, akusogeze mahali, ni mtu ambaye amecheleweshwa mahali, yuko mahali kwingine. Ni mtu ambaye amewekewa ukuta na adui ili asiweze kukutana na wewe, asiweze kuonana na wewe. Na hivi vitu ni halisi. Kati ya baraka kubwa ambayo Mungu anaweza akaiachilia kwenye maisha yako ni kukukutanisha na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote ambayo unayaweka kwenye prayer point zako, vitu vyote ambavyo unaviombea huwa viko connected na mtu ambaye anakuwa ametumwa na Mungu kuja kukusaidia. Jitahidi sana kulielewa hili. Chochote ambacho unakiomba, mimi sijui unaomba ndoa, sijui unaomba kazi, unaomba biashara, unaomba afya, unaomba chochote kile unachokiomba, uchumi, chochote unachokiomba kinakuwa connected na mtu ambaye amekusudiwa na Mungu ili akuletee huo muujiza na akusogezee hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara kadhaa tumejikuta tunasahau kuomba kwa habari ya Destiny Helpers, wale watu ambao wanakuwa wametumwa makusudi na wana assignment ya kutusaidia. Yani assignment ambayo Mungu amewapa ni ya kuhakikisha wewe unapata kazi. Kuna mtu amepewa hiyo assignment tu ya kuhakikisha wewe unafanikiwa kwenye biashara. Bas, kuna mtu amepewa assignment ya kuhakikisha wewe uchumi wako unakuwa vizuri. Kuna mtu amepewa assignment ya kuhakikisha madeni yako yanaisha. Yani ni hivyo tu. Na hiyo ndo assignment yake, na ni lazima ahakikisha anaitimiza. Sasa kwa bahati mbaya hawa watu wakati mwingine wamekuwa wakicheleweshwa na sababu mbalimbali. Na pamoja na kwamba wanacheleweshwa na sisi kwa sababu hatuna huo uelewa, tumejikuta na sisi tunaendelea kulia pale chini, tumejikuta tunaendelea kulalamika pale chini, hakuna namna tunapata msaada, na tumesahau kwamba tunatakiwa tuingie kwenye maombi na kuomba kwa habari ya malango, malango ambayo yanaweza akasaidia sisi tukakutana na hawa watu, sisi tukapata connection ama tukawa connected na hawa watu. Tumejikuta tunashindwa kuombea haya malango. Natamani nikupitishe, na ni maelekezo ambayo nilikupitisha wakati tuko kwenye ibada yetu ya live, nikupitishe kwenye hivi vitabu, kuna kitu unaweza ukaelewa namna ambavyo Mordekai, ukisoma na mimi kitabu cha Esther 6 kuanzia mstari wa kwanza, namna ambavyo Mordekai alikutana na upinzani mkubwa sana na Haman adui yake. Lakini Mordekai aliwahi kutenda jambo jema kwenye ufalme wa Asuero, aliwahi kutenda jambo jema. Lakini kitu gani ambacho kilipelekea kushindwa kumpromote huyu mtu? Kwa nini Mordekai hakuwa promoted kazini? Kwa nini Mordekai hakutambulika pamoja na wema ambao aliutenda? Akawa tu mtu wa kawaida, akabaki vile vile. I want to tell you ya kwamba wakati mwingine kuna taarifa zako njema zinaweza zikafichwa ama zikahifadhiwa mahali zisionekane, ambazo zilitakiwa zitambulike ili uweze kuwa promoted. Kuna watu mnatakiwa muwe promoted kutokana na vipaji na vipawa mlivyo navyo. Kuna mtu unatakiwa uwe promoted kazini kwako, biashara yako inatakiwa iongezeke, lakini taarifa zako ziko wapi? Taarifa zako ambazo anatakiwa kuzipata mfalme, taarifa zako ambazo anatakiwa kuzipata destiny helper, taarifa zako anazipata wapi? Kwa bahati mbaya umezungukwa na watu wabaya ambao wanapeleka taarifa mbaya kwa mtu ambaye anatakiwa kusaidia. Nataka nikwambie kitu kimoja. You have to pray. You have to pray. Na natamani nikupitishe kwenye ile andiko uweze kuelewa jambo. Kitabu cha Esther 6 mstari wa kwanza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni, unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, tunaweza tukaanza kukusaidia hapo. 0758 708804, 0758 708804 ni namba ambayo unapiga simu ama unatuma voice note, natuma message, na kuna namna tunakusaidia hapo. Lakini tunazungumza kwa habari ya kuwakosesha usingizi watu ambao wanatakiwa wakusaidie. Yani hawatakiwi waendelee tu kulala wakati wewe bado unakumbatia shida zako. Hawatakiwi kuendelea kubaki na pesa kwenye akaunti zao wakati hizo pesa wametumwa na Mungu wazilete ili wafanye biashara, wazilete ili wakusaidie kwenye familia yako. Yani ili ni jambo ambalo unatakiwa ulizingatie sana. Jaribu kusoma na mimi kitabu cha Esther 6:1 na kuendelea. Biblia inaniambia hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana pamoja na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao ambao walilinda mlango na walitaka kumtia mkononi ama kumtia mkono mfalme Ahasuero. Sasa mstari wa 3 Biblia inasema hivi: mfalme akasema, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumia pale wakamwambia, hakuna chochote alichofanyiwa. Hakuna alichofanyiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumbe kuna taarifa yako njema ambayo inatakiwa ifahamike kwa mtu fulani.
ili uwe promoted. Kuna taarifa yako njema. Na kwa bahati mbaya hiki kitabu cha taarifa cha ikulu kipo siku zote pale, kipo siku zote. Lakini Mordekai pamoja na wema ambao amewahi kuutenda, lakini still alikuwa getini bado kwenye mahangaiko, bado anakutana na changamoto kwenye mahangaiko. Na haya maisha ndo tunayoyapitia watu wengi sana sasa hivi, na huenda anazungumza pamoja na wewe. Maybe kuna wema ulishawahi kuutenda kwa mtu fulani, lakini haukumbukwi. Ni kama ule wema ambao umewahi kuutenda umezikwa, umefukiwa kabisa, umeshapambana vya kutosha kuhakikisha you are supporting your family, unaisaidia familia yako kwa namna inavyowezekana. Maisha yako binafsi hayaendi vizuri, mjini tunakuona kabisa mambo yako hayaendi vizuri, kumbe you are supporting your family, lakini hilo jambo pia limekuwa hata halionekani. Ni kama pamoja na kwamba unawasaidia watu, lakini bado wanaendelea kunena mabaya, ama bado hawaendelei kuonyesha hata shukrani. Mungu akusaidie sana. Wakati mwingine nafika mahali mpaka unakata tamaa kibinadamu unakata tamaa kwa wema ambao umeutenda na ambao unaendelea kuutenda, ile kazi na bidii ambayo unaionyesha kwenye ofisi na kwenye kampuni yako, lakini still bado wanakuwa promoted watu wengine. Bado watu wengine ndo kama wanaonekana, wewe huonekani. Wanatumia mgongo wa kazi yako na mafanikio yako, wewe uko pale pale, wao wanainuka. Nataka nikwambie kitu kimoja, haya ni maombi ambayo yanakwenda kuwakosesha usingizi wale wanaotakiwa kukusaidia. Hawata relax na hawatakiwi kurelax, hawatakiwi kulala mpaka, yani kama neno la Mungu kwenye Isaya anatuambia Mungu halali asinzii mpaka haki yetu ipatikane. Then kwa nini destiny helper walale? Kama Mungu tu halali, kwa nini wao walale? Na wamebeba baraka zako, wamebeba connection. Unajua kuna mtu ambaye wewe unaweza kuwa una struggle sana, lakini kuna mtu atapiga tu simu moja kwenye ofisi kubwa sana na kusema listen, huyo ni kijana wangu, mpeni kazi. Na ni kazi ambayo wewe umeitafuta miaka mingi sana, years now, miaka mingi sana, lakini tu unakutana na destiny helper mmoja anasema okay, you need a job, unahitaji kazi ofisi fulani, sawa. Pale pale uko naye anapiga simu anasema nina kijana wangu, hii ishanitokea hata mimi. Listen to me, nimeshawahi, nakupa tu ushuhuda tunapokamilisha, sitaki kutumia muda mwingi hapa. Nimeshawahi kupambana sana kutafuta kazi sehemu fulani, kipindi cha nyuma sana, miaka mingi sana, nimepambana sana. Kuna ndugu mmoja ni mtu mkubwa sana na ni maarufu sana, siwezi kumtaja hapa. Nilikutana naye na akawa moja kati ya marafiki zangu wakubwa sana, akawa rafiki yangu mkubwa sana. Na kwa sababu nimeshawahi kuitafuta ile kazi kwa muda mrefu sana, nilivyokutana naye nikawa connected naye. Kwanza akaniona kabisa nina muonekano wa kuifanya ile kazi. Yaani akiniona, akinisikiliza, anaona mbona kama wewe you deserve to, unastahili kuwa kwenye hii ofisi, unastahili kuwa hapa. Yule ndugu alichokifanya, alipiga simu moja, hakutuma message. Alipiga simu moja tena kwenye ofisi ambayo mimi nimekuwa nikistruggle mara kwa mara kufika pale. Hakuna mtu nakutana naye, hakuna bosi nakutana naye, lakini yule ndugu alipiga simu pale pale na akaongea na bosi mkubwa sana wa ile ofisi. Akamwambia nina kijana wangu na ana uwezo kabisa wa kufanya kazi kwenye ofisi yako, inabidi umpokee. Yule bosi akamwambia huyu ndugu rafiki yangu, akamwambia mwambie kijana wako aje kesho mapema sana atanikuta. You can imagine, kesho yake nimeenda pale, yani ni tofauti na ninavyoenda siku zingine zilizopita. Nimeenda pale, nafika getini, kuna taarifa zangu. Getini wanapiga simu juu, ni fulani, ni Innocent, okay, mwambie aje, nina taarifa zake. Nikaenda reception, reception wakanipokea, wakapiga simu juu, nikapokelewa, nina taarifa zangu. Nikaanza kupanda na panda na panda na panda na panda mpaka nikafika kwenye ofisi ya juu kabisa. Unaweza ukaelewa kilichochangia mimi kufika kwenye ile ofisi ya juu ni nini? Ni Destiny Helper ambaye Mungu alisaidia akapata taarifa zangu na nikakutana naye. Sasa taarifa zenu nyingi zimefichwa mahali. Ni kweli una uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi mahali, ni kweli una uwezo mkubwa na umesomea kabisa kwa habari ya biashara, ni kweli una uwezo mkubwa sana na kipaji unacho, lakini taarifa zako zinafika kwenye mikono ya nani? Zinafika wapi? Mungu asaidie na ashukuriwe Mungu. Taarifa za Mordekai zikafika kwa mfalme. Mfalme akakosa usingizi na hata akashindwa kuelewa ni kwa nini nakosa usingizi. Akajikuta tu hana usingizi, ikabidi atafute hiki kitabu cha taarifa za ikulu. Katika kusomewa kile kitabu ndo anakuta kuna jamaa anaitwa Mordekai. Alishawahi kutenda wema ikulu na hata hajakumbukwa kwa chochote. Mambo yakabadilikia pale. Mordekai akawa promoted kuanzia pale. Mipango ikafanyika. Wakati adui anaitwa Haman anatengeneza mpango wa kumnyonga Mordekai, kumbe mfalme naye anatengeneza mpango wa kumpromote Mordekai. Unaweza ukaelewa. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema. Hawatakiwi kulala mpaka wakuletee muujiza wako. Hawatakiwi kulala wala kurelax. Na ni maombi ambayo tunakwenda, kama wamelala tunawaamsha kwa maombi. Kwa jina la Yesu Kristo tunawaamsha kwa maombi. Haiwezekani wakalala wakati wewe una struggle na wana muujiza wako. Yaani kwa nini uendelee kuhangaika unatafuta mtaji kwa ajili ya biashara na wakati kuna mtu ameshakuwa assigned na Mungu na kuna pesa ipo kwenye akaunti yake ambayo inatakiwa ikufikie wewe uanze biashara? Why? Kwa nini yeye aendelee kulala? Kwa nini aendelee kuwa comfortable? Kwa hiyo ni maombi ambayo unatakiwa kuomba, wasilale, wakose usingizi, na kama wamelala waamshwe kwa haya maombi. Ukipata muda wako utasoma pia kitabu cha Daniel sura ya 6, unaweza kuanza mstari wa 17 na kuendelea mpaka 20 na kuendelea. Vile ambavyo mfalme pia alikosa usingizi pale ambapo Daniel alitupwa kwenye tundu la simba.
Mfalme akakosa usingizi. Amerudi nyumbani, mfalme anaweweseka. Usiku mfalme hajala, hajalala, hajasikiliza vinanda. Wafalme zamani walikuwa wanapigiwa vinanda, miziki. Hajasikiliza chochote, amezuia kila kitu. Kakosa usingizi kabisa. Kuna kucha asubuhi na mapema, mfalme kakimbia pale kwenye tundu la simba alipotupiwa Daniel. Anapaza sauti anasema, Daniel, Daniel upendwaye na Mungu, yule Mungu unayemtumikia amekuokoa. Anashangaa, anasikia sauti inasema, Mungu alituma malaika zake, wamekamata vinywa vya simba, wala hawakunidhuru. Niko salama, niko salama kwa sababu nimeonekana sina hatia mbele za Mungu, hata mbele zako pia. Na kuna kitu Roho Mtakatifu anaendelea kutukumbusha katika haya maandiko yote. Kuna maadui ambao wamekuwa wakikunenea mabaya na kukupangia mabaya ili usikutane na destiny helpers wako. Sasa unapokutana na destiny helpers wako, wale maadui lazima wateketee. Yule adui wa Mordekai alikuwa anaitwa Haman. Wakati Mordekai anakuwa promoted, Mordekai anakuwa promoted, Haman akaenda kunyongwa tena kwenye mti ule ule ambao Haman alipanga kumnyonga Mordekai. Wakati anatolewa Daniel kwenye tundu la simba, wale waliomtupia Daniel kwenye tundu la simba ndo walitupiwa wakati Daniel anatoka. Manake maadui zako ambao wamekuwa wakikupangia mabaya na kukusemea mabaya, wao ndo wanakwenda kuangamizwa na wanateleza na wanatoka kwenye line kwa jina la Yesu. Wakati wao unapita kwenda kwenye mafanikio yako, wakati wao unapita kwenda kwenye baraka zako, watakaa pembeni, wanakaa pembeni, wanajiuliza imewezekanaje? Lakini hawakujua kwamba unaamkaga usiku kuomba, hawakujua kwamba waga unamheshimu Mungu kwa sadaka zako, hawakujua kwamba wakati wao wamelala wewe unasimama kuomba, hawakujua kwamba kuna madhabahu inakubeba kwenye maombi. Hawakujua hilo, hawakujua kwamba una Mungu, hawakujua kwamba una Mungu. 0758 708804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tumeingia kwenye siku nyingine tena na tunamwamini Mungu. Tunakamilisha siku zote tano kwa uaminifu mkubwa sana. Maombi yetu yanaendelea kila siku saa 9 usiku, saa 9 usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha una subscribe ili iwe rahisi kupata notification tunapoanza ibada na maombi. Lakini pia huenda umetumiwa hii audio na haupo kwenye group la maombi la WhatsApp, unaweza ukanitumia message ili tuweze kukuunganisha kwa namba ambayo nimekutajia hapo. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi salama, na Mungu akukutanishe na Destiny Helpers ambao wanatakiwa wakusaidie, tena ikawe ni kwa wakati sahihi, kwa wakati sahihi. Kwa jina la Yesu, ipokee hii neema na malango yako yawe wazi daima. Amen.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.